Hii leo tunaangazia jinsi nchi hiyo ilivyoboresha teknolojia ya uchakataji ili kukabiliana na changamoto ya umeme wa betri. Ni taarifa ambayo nitakuwa na kuacha nayo. Tunakutana upande wa pili kwenye Tamrini. Mimi ni Zainab Said. Tizama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China, moja ya nchi wazalishaji wakubwa na watumiaji wa umeme wa betri, inachukua juhudi kubwa kukabiliana na ongezeko la taka za betri. Vifaa vilivyotumika vyenye metali na kuvichakata upya kuna maana kubwa nchini China, nchi ambayo inachukua 7% ya rasilimali ya lithium duniani, lakini inazalisha na kuuza 60% ya magari ya umeme duniani. Mwezi Julai, Wizara ya Teknolojia ya Habari ya China ilisema nchi hiyo imejenga zaidi ya maeneo 10,000 yanayotoa huduma ya kuchakata betri chakavu. Katika miezi mitano ya mwanzo ya mwaka huu, tani karibu 115,000 za betri zilizochakatwa na kupita idadi ya jumla ya mwaka jana, 100,000.15 za betri zilizochakatwa na kupita idadi ya jumla ya mwaka jana, kwa mujibu wa idara ya CCID iliyo chini ya wizara hiyo. Uchakataji wa betri nchini China umeongezeka kidhahiri tangu mwaka 2021. Karibu tani 200,000.77 za betri zilizochakatwa mwaka jana. Inakadiriwa kuwa idadi hiyo itaongezeka na kufikia tani milioni 1 kwa mwaka itakapofika mwaka 2025. Jambo moja muhimu katika kukabiliana na changamoto hii ni maendeleo yaliyopatikana katika teknolojia ya uchakataji na matumizi yake ndani ya sekta hiyo. Teknolojia zilizopo sasa zinaweza kurejesha kemikali kutoka kwenye betri kama vile nikeli, cobalt na lithium, lakini bado kuna nafasi ya maboresho katika ufanisi na uwezo. Kuna kampuni nyingi za matumizi na uchakataji nchini China ambazo zina ngazi tofauti za uwezo wa kiufundi. Zaidi ya nusu ya betri chakavu za EV bado zinachakataliwa na kampuni zisizo na vigezo nchini China. Hivyo kuwa na uwezekano wa matumizi zaidi ya nishati, kupata kiasi kidogo cha metali na kuwa hatari kwa mazingira. Kituo cha teknolojia ya magari ya utafiti cha China kinachozindua mpango kazi wa China katika maendeleo endelevu ya sekta ya umeme wa betri. Wafanyakazi kutoa vigezo stahiki kwa hati ya umeme wa betri, ikichukua maeneo kadhaa ikiwemo ukusanyaji wa betri na kubadilishana vifaa vilivyochakatwa. Wakati huo huo, Wizara ya Teknolojia ya Habari ya China imekuwa ikiandaa hatua za kiutalama kwa ajili ya kuchakata na matumizi ya umeme wa betri kwa ajili ya magari yanayotumia nishati mpya ili kuboresha mfumo wa uchakataji wa betri na kuongoza kasi ya kujenga mzunguko wa mfumo wa ekolojia wa kijani. Pia katika miaka ya karibuni, wizara hiyo imetambulisha vigezo vya kitaifa vya kupangua betri za EV na kutambua nguvu iliyobaki na kuboresha mfumo mmoja wa kanuni kwa ajili ya umeme wa betri. Pia inaandaa hatua za kuchakata umeme wa betri za EV kwa lengo la kuboresha zaidi vigezo vya umeme wa betri. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.